Wetu wakituongoza kwa sherehe muhimu hizi, na nichukue nafasi hii kupatiana heko, hongera kwa wazee wetu ambao wamefanya kazi mzuri, kwa vijana wetu ambao mmejiunga na sisi, nawatakieni kila la heri. Mwenyezi Mungu atawainua, atawawezesha na mtapiga hatua muhimu ya kuendelea na maisha mbele. Na nichukue nafasi hii vile vile nembeyage mwana Murogoli, Abarogoli bache, kama wa pili katika serikali yenyu ya county government, nataka niwahakikishieni ya kwamba gavana wetu anaongoza county government yetu kwa njia mzuri sana. Tuko na nafasi muhimu sana na mambo yetu inaendelea mbele. Msingi ule ambao unatuongoza ni tusiwe na ubaguzi na mapendeleo na kila mmoja apate nafasi ya kuendelea mbele. So nataka niwahakikishieni kama deputy governor kijana wenyu ya kwamba gavana wetu akiwa kiongozi wa county government yetu, mambo yetu inaendelea mbele vizuri sana. Na nijiunge na viongozi wale ambao wamehimiza ya kwamba kwa wale vijana ambao tumetengenezwa na sasa tunafanana, ile zawadi muhimu ambayo tutafanya ni kuwekeza kwa elimu yenyu, ili sasa muweze kupata kuendelea mbele na maisha, na mtasaidia kujenga kaunti hii na kutuwezesha kupiga hatua zingine tukienda mbele. Nawatakieni kila la heri kwa msimu huu, na vile vile Mwenyezi Mungu atusaidie tukiombea mwaka mpya wa 2024. Na kwa ruhusa ya Prime Cabinet Secretary na governor ambaye ni kiongozi wangu, nisimamishe wafanyikazi wenzetu wa county government. Tuko hapa na wafanyikazi wa county government wa daraja ya juu. Ministers wamesaidiana sana kwa kazi hii. Ninaona tuko hapa na ministers wetu, Your Excellency na Patron, tumebahatika kuwa na ministers saba wa serikali yetu ya ugatuzi hapa Vihiga. Tuko na chief officers watatu, na tena tuko na waziri kutoka katika serikali ya ugatuzi ya Nairobi. So asanteni sana, mnaweza mkaketi. Na kwa nafasi hii ya kipekee, kama deputy governor, mniruhusu penye mko mupige makofi, mnisaidie tukaribishe gavana wetu mpendwa aweze kupata kusema na sisi. Nipate makofi, shangwe, nderemo na vigelegele.
Basi, Prime Cabinet Secretary wetu ambaye pia ni waziri wa Foreign Affairs and Diaspora, wabunge wa jimbo letu la Vihiga County, MCAs ambao wako hapa, wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali ambao wamejumuika na sisi kwa sherehe ya leo, na watu wote wa Vihiga na hasa wa Maragoli ambao sherehe hii ni yao. Ndakhabola mulembe bosi, mulembe khandi. Leo ni siku ya muhimu sana kwa kaunti yetu, kwa vile ni siku ambao tunasherekea mila yetu, na mila yetu ni ya muhimu sana kwa binadamu. Na nataka kutoa shukurani kwa wazee wetu wa Maragoli kwa kuwa na hii sherehe kwa kila mwaka. Leo ni mwaka wa 44 tukisherekea hii sherehe. Na vile mlisikia tukisema kwamba mila ndio kitu ya muhimu sana kwa binadamu. Na kwa hivyo kabla sijasema mengi, tuko na wageni wetu hapa ambao ningependa mwajue kidogo tu, alafu baadaye tutaendelea. Kwanza nataka kumintroduce, labda hamjui, Director wa Public Prosecution wa Kenya. Tuko hapa, ni mtoto wetu kutoka sehemu hii. Ningependa akuje tu amsalamie na mmjue.
Karibu sana Director.
Yeah, Prime Cabinet Secretary, Governor, Vihiga County, elected leaders, all protocols observed. Hamjamboni, hamjambo. Mimi sina mengi ya kusema ila tu kusema ya kwamba mimi ni rafiki wa sheria, na kama rafiki wa sheria namaanisha wewe ukitaka kuwa rafiki yangu lazima ukuwe pia rafiki wa sheria. Ukivunja sheria, wewe sio rafiki yangu, hata kama wewe ni nani. Sasa naomba tu tufuate sheria, tutimize sheria na tuwe marafiki. Nimesikia kuna visa vingi vya uhalifu sehemu hii. Ni kuhakikisha kupitia County Commissioner and the police, hawa watu inafaa watafutwe, washikwe, na mimi nitawahakikishia wakifika kwangu sina mchezo nao wala msamaha, watafuata sheria. Sheria lazima tuitii, ndio tukue na nchi mzuri, nchi yenye usalama, nchi yenye umoja. Asanteni.
Asante sana, huyo ndio director wetu wa Public Prosecution. Pia tuko hapa na Director General wa Nuclear Energy Authority of Kenya ambaye tuko naye hapa, ningependa akuje pia mmjue. Anaongoza shirika la muhimu sana kwa nchi hii yetu ya Kenya.
Ya mrembe bosi, mrembe andi. Kwa majina mimi naitwa Justus Wabuyabo na nataka kuchukua hii nafasi kwanza kumshukuru rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto kwa kunipatia nafasi ya kutumikia Wakenya. Sisi tunataka kuanzisha kujenga umeme kutumia teknolojia ya kinuklia ambayo itarudisha bei ya stima chini na kufanya hii mambo ya blackout yote ipotee. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru His Excellency the Prime Cabinet Secretary kwa kunishikilia mkono mpaka nikapewa hii nafasi. Mimi kama mtoto wenu nataka kuhakikishia kwamba nitasukuma hii gurudumu sawasawa ili tuwezeshe rais wetu kuhudumia watu wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Next tuko na Principal Secretary wetu wa Higher Education hapa, ambao pia ni mtoto wetu kutoka jimbo hili. Ningependa msalamie kidogo.
Asante. Our Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Musalia Mudavadi, our Governor, Your Excellency Wilber Ottichilo, all our MPs, MCAs, top government leaders, nende abalogoli bosi mulembe, mulembe handi. Mimi nimefurahia sana kujumuika na nyinyi. Kwanza niwashukuru kwa sababu kupitia nyinyi wa Maragoli mmetupatia kiongozi mzuri sana, Prime Cabinet Secretary. Mmeona vijana ambao ametuweka kwa sehemu mbalimbali, na tukiendelea kushikana mkono lazima tutasaidia nyinyi kama watu wetu. Kwa hivyo muwe na subira, sisi tuko vile mmetuona, tutawashika mkono, tutembee pamoja, tuendeleze hii nchi yetu mbele. Kwa maneno ya culture, nataka kuwahimiza hii culture should not be a one day event. Iwe ni kitu ambaye tunaishi. Tuishi kwa undugu. Let us live like brothers, helping each other. Let us be our brothers' keepers. Kama ndugu ako na shida, tusimame na yeye, tusaidiane ili tuinue jamii. Katika mambo ya elimu, sisi tunahimiza value based education. Yaani maneno ya culture ya muhimu tunaweka kwa masomo, tusaidie watoto wetu wawe na character mzuri ya kusaidiana na ya kujenga taifa. Jambo la mwisho, mtaniruhusu niwaambie kwamba serikali iko sasa na mfumo mpya wa kusaidia Watoto wakimaliza shule wakiingia TVET au Polytechnic au University, serikali iko na new funding model ambayo inasaidia watoto kulipa karo. Wale mko na mapato ya chini kama sisi wenye tuko hapa, the government will fund up to 95% of your child's education in TVET, Polytechnic na University. Loans zitakuwa 25% peke yake na scholarship itakuwa 70%. Wewe kama mzazi unalipa tu 5% kama household contribution kwa wale mko na mapato ya chini. Kwa hivyo hizo ni sera mzuri zimeletwa na viongozi wetu, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Ruto na viongozi wengine wanataka kusimama na nyinyi ili msomeshe watoto. Tutasomesha watoto? Tutasomesha watoto. Asanteni sana na Mungu awalinde.
Basi ningemuita pia Commissioner Hadija Nganyi pia kuje amsalimie kidogo.
Prime Cabinet Secretary, gavana wetu mpendwa, viongozi wa tabaka mbalimbali, abana befu Abalogori, mulembe mulembe. Ese nangwa Hadija Nganyi na mimi ni Commissioner Revenue Allocation. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba kaunti zote 47, ile kazi Mheshimiwa Mudavadi alinipatia nifanye ni kuhakikisha kaunti zote 47 zimepata pesa ya kufanyia wananchi kazi. Na mimi nataka kumwomba Mheshimiwa Ottichilo, mimi kama mtoto wa nyumbani nataka kukuambia kwamba ukiona nyungu ya Vihiga imepungua kidogo, nipigie tu simu, mimi nitahakikisha imejaa pesa uweze kufanyia watu wa Vihiga kazi, waweze kuona maendeleo. Sawa sawa. Nataka kuwashukuru sana kwa hafla ya leo ya utamaduni. Utamaduni ni jambo la muhimu sana. Nataka kuwaomba wazee, tafadhali. Nimekuwa nikisikia wakati tukipoteza mzee yote tunaambiwa kwamba library imeungua. Hatutaki tuambiwe kwamba library imeungua. Kama wewe ni mzee, tafadhali tumia hiyo nafasi yako kuelimisha wale watoto ama wale watu ambao wako karibu na wewe tamaduni zetu. Watoto wetu wajue kuzungumza Kiluhya, wajue kuzungumza Kimaragoli, wajue kuheshimu mila zetu. Na ikiwa watoto wetu wataheshimu mila zetu, hatutasikia hizi visa ambazo tunasikia mtu na ndugu yake wanaweza kupata watoto pamoja. Kwa hivyo tuweze kuelimishana, tuweze kuheshimu mila zetu. Nataka kumalizia nikisema kwamba ndugu yetu hapa Mgilwa, na najua atapewa nafasi ataweza kuzungumza. Saa hizi yeye ndio CEO wa Bomas of Kenya. Haikuwa rahisi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi alipigania sana huyu kijana aweze kupata hiyo kazi ya CEO Bomas of Kenya. Na mimi nataka kuambia kwamba wakati Mheshimiwa Musalia Mudavadi anatupatia kazi, anataka tusaidiane tuweze kuwasaidia na nyinyi hapa chini. Nataka kukuomba ndugu yangu Mgilwa, ukiwa kule Bomas kama CEO, CEO ndo mwenye ako na ufunguo wa kuandika watu kazi. Nimeona kuna vijana hapa, kuna wamama hapa, na nimeona ni wazuri sana kwa mambo ya culture. Mimi nataka kusikia umewaandika kazi, kama ni kazi ya kupika, kama ni kazi ya kufagia, na zile kazi za wasomi, watoto wetu wapate kazi. Tunataka kusikia kule, ukienda kule Bomas watu wanaongea tu Kimaragoli. Ni sawa sawa? Namaliza nikisema Wamaragoli, ndugu zangu, mimi ni Muwanga, I'm a princess from the Wanga Kingdom. Sisi nataka kuambia kwamba Musalia Mudavadi ni mtoto wetu. Tumshike, khumubumbe shinga ingokho ibumbange fiminywi fyayo. Mwamanya ingokho shinga ikholanga. Tafadhalini tushike mtoto wetu Musalia Mudavadi, tumkuze hata kesho tuweze kujivunia kwamba yeye ndiye atakuwa anaongoza nchi hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi ningependa kumuita director wa Lake Victoria North Water Works akuje aseme machache.
Prime Cabinet Secretary and our Minister of Foreign Affairs and Diaspora Affairs, our Governor na wakaaji wote wa Maragoli, hamjamboni. Mimi kwa majina naitwa Joel Wamalwa, ndiye CEO wa Lake Victoria North Water Works. Na kwanza nataka nichukue fursa hii kumshukuru Rais wetu Daktari William Samoei Ruto kwa kuona kuwa ninastahili kuwa CEO hapa Lake Victoria. Pili, nataka nimshukuru Prime Cabinet Secretary wetu, asante sana kwa kuchukua nafasi ya kunipa fursa ya kutekeleza kazi ya maji. Mimi nipo hapa kwa kusema kwanza, nimemwona rafiki yangu Engineer Butichi ambaye ni director hapa na najua governor utampa nafasi. Zaidi ya yote nataka niwatakie heri njema na Krismasi na mwaka mpya wenye mafanikio 2024. Asanteni sana.
Mirembe bosi. Mimi vile mmesikia naitwa Engineer Butichi. Na mimi ni board member wa Lake Victoria North. Kitu ya kwanza tunashukuru sana Prime Cabinet Secretary pamoja na President kwa kunipa nafasi kufanya kazi katika bodi hiyo, na pili pia akaniongezea kazi nyingine Nairobi katika mambo ya kuangalia miradi ya Kenya. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. La pili ni kuwashukuru watu wa Maragoli kufanya function kama hii is an eye opener. Pia sisi kule Ikolomani, Kakamega will also organize in the coming next one year to also have such a function in our area. Sina mengi sana because ya muda. Asanteni sana, Mungu awabariki na pia muwe na mwaka mpya wenye fanaka. Asante.
Basi ningependa kumuita CEO wa Bomas of Kenya ambaye ni kijana wetu kutoka hapa Chavakali akuje aseme jambo moja tu alafu tuendelee. CEO Kenya, Bomas of Kenya.
Okay, thank you. Mirembe bosi, Mirembe Kande. Our PCS, His Excellency Dr. Musalia Mudavadi, Bwana Governor Vihiga County, na wale wote wamekuja. Mirembe Kande, ndiyo ndio bananga Nixon Mugilwa, CEO Bomas of Kenya. I'll just make a few remarks regarding this particular event. Kuhula bandu wabora Mirembe is very important. Na Mirembe is everything that we desire. Several times kwa kula our Prime Cabinet Secretary Hosi Hadhidha, he talks about Mirembe, including yesterday. Mula kugosa Mirembe, actually the togetherness emegota. At Bomas of Kenya, kwavikwa as a parastatal, the only one in Kenya to ensure that as far as the culture is concerned, we are the leaders. Mwakarora what has been happening, what has been presented. Once culture is inculcated into our life, konora there is togetherness. Lekambabole ku where culture started. Actually, culture started back in 1957. Hano Vihiga. Rokwara n'abasungu wanora abarogori baza kubatumbuiza. This particular idea in 1957 moved on. Validate this particular idea in 1971 when Bomas of Kenya was launched. So Vihiga County, we should feel proud as far as this particular issue of culture is concerned. They are jagira hano in 1950, in 1950s. Wabasungu badha bakakura bita baranga Barogori babara kendeki Barogori gena bakwimbiriku. Nudia mu history, even at Bomas of Kenya where I'm heading, history ebora jagira Borogori y'abasungu bamana barandi kuziko kori kukaniki korombe Bomas of Kenya. Through Bomas of Kenya kwamana koromba a representation of all the communities.
Yurukwa kubanga mangana gandi wabara, we need to have a representation of several communities. You know, we had a diversity from coast kuza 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 paka kunanza kuza kuingira Bungoma. The presentation ended up in Vihiga. Maybe Bwana Governor, maybe request the way wa kukora Bomas of Kenya, we shall be ready to facilitate kobe nende Bomas of Vihiga. And of course, given you kobe nende dedicated team, when we have a Bomas of Vihiga, what does it mean? Opportunities. Now we have seen koroli very clearly that the Kenya Kwanza government za kobe nazo, of course, kobe wetu the PCS, it is very clear. The leadership has to support culture. Now the way ndako explain, and as the head of the culture, actually culture started in Bomas. Maybe just a special mention, greetings from my boss, that is the permanent secretary, Principal Secretary, Madam Umi Bashir, who was supposed to be with us, but akakuwa na kazi ingine. Also, the CS also atuma salamu. For that, actually, thank you.
Very good. Basi mwisho nitamuita mwanzilishi wetu wa kaunti hii, mwanzilishi wa kaunti hii, the first governor of this great county of Vihiga, His Excellency Bwana Akaranga, ambaye ni rafiki wangu sana sana kabisa. Karibu. Oh, welcome.
Asante sana, Your Excellency, Governor wetu Wilberforce Ottichilo, mwana wetu Yengo Musalia Mudavadi, n'Abarogoli bosi mulembe. Nenya mudegerize kibale hano, bandu bamanye Murogoli abe hano. Mulembe! Ndio. Kwanza mbukule buyangu ebi ndi kusandiza yabo Nyasaye kuromba diku lino lifane kuli bendi. Na nsandize sana nini, Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ngusandize sana chigira kindu kichatanga kuli bukino, musakuru mwene Mudamba Mudavadi ye yagitangiza mage kiri kuli kebendi. Nitali bandu Balogoli, kobe bulayi kweli? Kobe bulayi kweli? Yes. Kobe bulayi dabe. Omanye kunyi kuheshima mwana wetu Musalia Mudavadi. Kumuheshima kabisa. Chigira Musalia Mudavadi kwamuloma naye ku simu, nambola, Gavana Akaranga, tafadhali kwenyanga endebe yindi nukuzi mbuchaguzi, ohenze endebe yindi nitali ubugavana kutanga ndeke. Umwana itu chigira mwana inyu mumoloma n'umwana inyu bulahi, omanya hula kugege. Mwami ndaba nimbugila kwenda kobola ni sawa, singira bugavana dabe. Ndekera abandi bazi basingiri. Numanye ndebe izindi ne ng'ombe ya senge bandu bitu. Eng'ombe ya senge ya kwanyora ku mundu Murogoli yanyora ku ng'ombe ya senge kimoli icho. Ndamolome nindi His Excellency the Governor Ottichilo unu. Nimbola Ottichilo, mwana witu Ottichilo, we have to be very careful. Kwenya nukoreke peace in this county. Nukohenza mwana Munyore yanyoko kemoli che ng'ombe yene icho bugavana. Sasa umwana witu Idiriji, kumuhenze bana bitu Idiriji. Bandu bitu zikabe ndio. Yes. Alafu eng'ombe yindi kandi ne ng'ombe ya senge y'obuseneta. Kemoli chazi ku Idiriji chobuseneta. Kemoli chazi ku Bunyore chobuseneta.
Lero kitiga Baragoli inu. Na Baragoli mwenya buseneta bwa Buguli. Asante, asante muno. Nana karunu mbabole kuyinzire nende Mwami Ottichilo, yeye ndio gavana. Mimi na yeye tumesikizana, tutafanya kazi na yeye ili mwaka ujao mnaenda kuona mambo mengine. Umanda kwenze culture Mwami Mudavadi ikali chenze karunu sebe kwandu bizu kuri bizura dabe, lakini uyanze kuri waimbole nunange manu kwikare komorome mang'ana gubwami mborogoli muno sikabeko wambola kulikala nzinibe ngikulinda unange kuzinibe Nyasaye bagasize mwosi.
Basi mumefurahishwa na gavana alianzisha hii kaunti. Basi mimi na Karanga sisi ni marafiki sana na tunafanya kazi pamoja. Na mimi nataka kusema hivi. Kwanza nataka kutoa shukurani kwa wazee wetu wa Kimaragoli kwa hii culture ambao wameidhimisha kwa miaka 44. Tumefanya kazi pamoja kila mwaka tangu niwe governor hapa. Tumefanya kila mwaka, tumekuwa na cultural festival ya Maragoli. Na pia sio Maragoli peke yake, tuko na cultural festival pia ya Tiriki, ya Terik na ya Wanyore. Na tumekubaliana kwamba mwaka ijayo tutakuwa na cultural moja ambayo italeta watu wote. Hii sehemu ine tuwe na cultural moja, lakini kila sehemu itaendelea kuwa na culture yao. Hiyo tumekubaliana. Ya pili, nataka kusema kwamba ni kweli Maragoli Cultural Festival inatakiwa iwe na mahali ambayo inaweza jenga cultural center yao na wawe na maofisi. Tayari tuko na shamba hapa hapa karibu na Mbale High School. Ile kitu inatakikana tu ni kuhakikisha kwamba ile title deed zote zimejumlishwa pamoja, alafu tutaanza kuona vile tunaweza jenga hiyo center hapo. As a government, we are ready to work with a cultural team to see to it that hiyo cultural center ya Maragoli inajengwa hapa Mbale. Ya pili, tumekubaliana kwamba hii kiwanja ya municipal tutataka tuijenge upya na tuexpand hizi nyumba zote hizi ambao ni za zamani tuzitoe, ili sehemu hii itakuwa sehemu ambao tutakuwa na mikutano kirasmi ambao tutakuwa tukisikiwa hapa kwa county. So tutafanya kazi pamoja na wazee ili tukubaliane design ya hii cultural, ya hii center ya hapa ya municipality. Ya tatu, sisi tunafanya kazi pamoja na Ministry of Social Services. Tumekubaliana kwamba tunakili mila za watu wa Vihiga na wanafanya ile kitu inaitwa documentation ambayo tayari inaendelea. Wananakili vile Maragoli walikuwa wanaishi, mila zao, Tiriki, Terik na Banyore. Wakileta hiyo habari yote tutaitumia as part of cultural tourism ambayo tutakuwa tunaitumia. Mwisho, Prime Cabinet Secretary, naweza kuambia kwamba sisi hapa viongozi wa Vihiga County tunafanya kazi pamoja. Mimi na MCAs hatuna tofauti yoyote, tunafanya kazi pamoja, na kwa sababu hiyo maendeleo yetu ya county inaendelea kuimarika. Pia tuko na uhusiano mwema na wabunge wote kutoka kaunti hii, tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo nataka kuhakikishia Prime Cabinet Secretary, sisi hapa nyumbani, mimi nimelinda jimbo hili. Wewe ukikuja hapa ujue uko nyumbani.
Na uko na gavana ambaye amekulindia hili jimbo na tuko pamoja na wewe. So wewe ututafutie mali huko, ukituletea, na sisi tutatekeleza kazi hapa ili Vihiga ipate maendeleo ya haraka. Basi nataka kuchukua nafasi hii kumuita sasa our Prime Cabinet Secretary ambaye yeye ndio mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, akuje ahutubie watu wetu.